Mara tu unapohisi kama kuna kitu kinatembea kwenye kichwa chako, ni vizuri kuweza kufanya vipimo vya vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, nenda kapime shinikizo la juu la damu au shinikizo la chini la damu. Lakini jambo la pili, nenda kapime dalili za awali za kiharusi, yaani TIA. Lakini jambo la tatu, nenda ukapime mapigo yako ya moyo, yaani heart palpitation. Hii itakusaidia kuweza kubaini changamoto yako nini. Lakini jambo lingine la mwisho, nenda kapime za kiharusi, yaani TIA. Lakini jambo la tatu, nenda ukapime mapigo yako ya moyo, yaani heart palpitation. Hii itakusaidia kuweza kubaini changamoto yako nini. Lakini jambo lingine la mwisho, kapime matatizo ya neva, yaani neurology issues. Hii itakusaidia kuweza kutambua nini hasa chanzo cha tatizo lako. Ikiwa unatamani kuweza kupata programu katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula au una changamoto yoyote katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, usisite kuwasiliana nami kwa namba zilizoko hapo bio ili nikusaidie kupa suluhisho la moja kwa moja. Lakini kama hujanifollow, usisahau kubonyeza alama ya jumlisha ili uendelee kupata update mbalimbali katika vipindi vyangu vya afya ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula.